Ukiwa kiongozi na umepewa jukumu la kutoa huduma kwa watu na watu wakawa na changamoto, hauwezi ukalala usingizi. Kwa hiyo hakuna hata mmoja bodi, management ama sisi viongozi wa wizara ambao tungeweza kupata usingizi. Kwa hiyo tukaona haja ya kusimamia na kufuatilia katika kila point kuhakikisha kwamba swala la maji Dar es Salaam watu wapate huduma ya maji safi na salama Dar es Salaam pamoja na Pwani. Kwa hiyo sisi ambacho tulichokuwa tunajiridhisha nacho ni juu ya uwepo wa maji hasa kule mtoni, lakini pia uwepo wa umeme. Hasa kama hivi vyote vipo, kwa nini watu wakose maji na kwa nini maji yasiwepo kwenye matenki? Kwa hiyo mambo mawili tumegundua, la kwanza uzembe, lakini la pili ipo hujuma ya maksudi. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi kama viongozi wa wizara tumechukua hatua, lakini la pili tumeenda pia baadhi ya maeneo tumeona kabisa vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa havifanywi. Kwa hiyo vitu kama vile hatuwezi tukavivumilia. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachotaka kusema, watendaji wa DAWASA na mamlaka za maji zote nchini na watumishi wa maji, tusizoee shida za wananchi. Tumepewa jukumu la kutoa huduma, tuwapatie huduma wananchi. Dhamira ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kumtua mwanamama ndoo kichwani, na amefanya kazi kubwa hasa juu ya uwekezaji wa miradi ya maji kote nchini na kwa kiwango kikubwa hasa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunachopaswa sisi kama viongozi ni kuhakikisha wananchi wanafurahia kazi kubwa na nzuri na matunda ambayo amefanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwahakikishie wana Dar es Salaam, sisi kama viongozi wa wizara tupo na tupo makini tukishirikiana na bodi, na niwashukuru sana. Lakini kikubwa sasa bodi hii, wizara hii, mamlaka itakuwa chini ya wizara kwa muda, tuangalie na kurekebisha baadhi ya maeneo ili kuhakikisha wana Dar es Salaam wanapata huduma maji safi na salama. Lakini pia tumegundua baadhi ya maeneo hasa Mtamboni kuna kitu kinachotakiwa kufanya operation maintenance, baadhi ya pump, mambo madogo yanatakiwa kurekebishwa, hayajarekebishwa, maji yanapotea ovyo ovyo, hasa vitu kama vile haviwezekani. Na hii mchana takuwa na bodi, tupo tufanye maamuzi mazito ili kuhakikisha kwamba ili eneo la uzalishaji tuliangalie kwa jicho la karibu ili kuhakikisha kwamba swala la maji yanayozalishwa kule kwenye chanzo kwa maana mtoni yote yaje katika jiji la Dar es Salaam liweze kuhudumia Dar es Salaam, lakini pia iweze kuhudumia na mkoa wa Pwani. Kila mmoja sasa hivi amewajibika, maji yapo katika matenki. Kwa sababu tulikuwepo pamoja usiku, tumeenda zetu pale Kibamba, tenki la lita milioni 10. Before tulivyoanza ziara hakuwepo maji, lakini siku moja tumeona maji hapo mpaka juu. Tumekuja hapa napo hili tenki ni lita milioni 44, ndio moyo wa Dar es Salaam ambao ni balancing point. Mbona maji hapo? Mimi ni wasii kila mmoja atimize wajibu wake. Watu wa Mtamboni watimize wajibu wao, watumishi watimize wajibu wao, na watu wa distribution watimize. Na hata kama kunatokea changamoto au kuna mgao wa aina yote, ni vyema ukamwambia mwananchi, wewe utapata maji Jumatatu, Jumanne na Jumatano, na kweli hayapati. Sio tunawaambia watu watapata, hawapati, ndio tunaleta manunguniko ambayo hayana ulazima. Lakini kikubwa sisi kama Wizara ya Maji kwa kushirikiana na bodi ya DAWASA tumeshaainisha uzuri, nimeshapata picha, na kesho pia tutaendelea na ziara maeneo mengine Kigamboni na maeneo mengine. Mwisho wa siku tutapata picha kubwa, tutakuja kuhitimisha mkutano wetu na tutatoa maelekezo mengine mahususi hasa kwa watumishi wa DAWASA, lakini pia na management ya DAWASA. Lakini sasa hivi tutakuwa na kikao cha ndani ambacho tumeziona baadhi ya changamoto ambazo tunaweza tukazifanyia kazi kwa haraka, lakini kikubwa wananchi, nataka niwahakikishie viongozi tupo macho. Tumepewa jukumu hili na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, bodi ipo macho, kwa tutafanya kazi kwa kushirikiana pamoja na katibu mkuu wa wizara yetu ya maji na watendaji wote wa wizara kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri sana.
Ni hatua gani zimechukuliwa na katika kubaini kwako waombaji wanaoomba kuunganishwa maji, angalau ni watu wangapi? Kwa sababu inaonekana ni watu wengi wanahitaji huduma ya maji, lakini kuunganishwa limekuwa ni.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tutavitolea taarifa kwa bodi hii kikao cha mchana ni juu ya maunganisho. Watu zaidi ya 30,000 wameomba kuunganishiwa maji lakini hawaunganishi maji. Sasa lazima yatoke maamuzi magumu pale, vifaa vipatikane, na kwa kipindi hichi ambacho nipo tuvigawe, wananchi waende wakaunganishiwe maji na watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo mimi nishukuru hasa watendaji wote wa wizara chini ya katibu mkuu wa Wizara ya Maji Injinia Mwajuma pamoja na timu yake nzima ya management ya wizara. Kwa kweli nimefarijika sana. Yaani ukiwa na timu ya namna hii, yani Unapata nguvu, unapata morali ya kuendelea kufanya kazi. Mimi ni kuahidi waziri wa maji nitakupa ushirikiano mkubwa sana, lakini nawapongeza sana sana sana. Bodi ya DAWASA haijalala, ipo pamoja na sisi, imetutia nguvu, na hata kuna maeneo ambapo tunatakiwa kuchukua hatua, Mheshimiwa Waziri, tupo pamoja. Niwashukuru sana wazee wangu. Kuna kitu ambacho nimegundua, kwa mfano jana tulivyokuwa Malamba Mawili, kwa sababu nilishatoa maelekezo, tuliona wananchi wa pale waliandamana, na kama kiongozi tukatoa maelekezo ufanyike mradi au kufanyika. Kwa nini msifanye? Kama kiongozi unatoa maelekezo watu wafanye, lazima watekeleze. Kwa hiyo inakuwa kama ni hujuma, na nataka kuonyesha kwamba kuna watu wanafanya biashara, wanatumia matatizo ya watu ili waweze kunufaika. Hilo hatuwezi kuruhusu. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, jana nilitoa maelekezo, mabomba yamekwishapatikana, yanaenda kukabidhiwa. Kwa hiyo watu wa Malamba Mawili waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Haya ndio maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tunapoahidi tutekeleze, lakini sisi lazima tujue jukumu letu la msingi. Jukumu la DAWASA ni kuwapatia watu maji. Tuache visingizio, low pressure, sijui wewe upo kwenye mwinuko, wananchi hawa hayawahusu. Sisi tufanye kila linalowezekana kutumia taaluma zetu na weledi ambao tuliokuwa nao kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana watu wapate maji. Hivi leo ukisema mtu wa Kibamba yupo kwenye mwinuko, haya ukienda huko mikoani kwenye milima itakuwaje? Naomba tutimize wajibu wetu. Na injinia, mbona tushindi na mambo? Tutimie taaluma ambazo tuliosomea kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za watu wetu. Ni hilo tu.